Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kwelikweli baada ya timu Hamisa Mobetto kuwa wameachana na ile issue ya Zari kumzungumzia Dylan, wamehamia kwenye mkataba ambao Zari Boss Lady alikuja kusaini siku ya jana na Soft Care Diapers, ambako hawa timu Hamisa wanasema ukiona shogangu anakuja Tanzania ujue anakuja kusaini mkataba wa uraghai ule wa Chifu Mangungo wa Msovero na Karipita. Anasema kwamba mimi na wenzangu, anasema Boga Street, Boga Street. So maana yake huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba ukiona Zari the Boss Lady bwana anakuja Tanzania, basi ujue kuja kusaini mkataba fake kama ule ambao walisaini mababu zetu Chifu Mangungo wa Msovero pamoja na Karipita, ambapo walisaini mkataba wa kipumbavu kwamba alipewa vitu ambavyo ni vya chip chip, yeye akatoa kitu kikubwa sana. Alipewa vitu sijui mikufu, sijui akapewa tunini, tuviberiti tunini, alafu yeye akatoa maybe madini, ardhi kubwa, akatoa vitu vingi vya thamani, watumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hawa wanachokimaanisha ni kwamba ukiona Zari the Boss Lady amekuja hapa Bongo kusaini mkataba, basi anasaini mkataba kama huo wa Chifu Mangungo wa Msovero. Unaona bwana kwamba yeye atatoa vitu vikubwa, lakini wale watampa kitu kidogo na yeye ataona ni kitu kikubwa sana kwake. Unaona bwana, wataona ni kitu kikubwa sana kwake. So baada ya kuwa amesema hivyo, yakaja akasema uraghai uraghai, mkataba wa Karipita sie tuhum tuhum. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba apoleni inawachoma, mlitamani apate bosi wenu Hamisa Mobetto, lakini ndo hivyo. Anasema kwamba yeye aendelee tu kuvaa migodoro na maubalozi, kwamba na ubalozi wake wala kimoja moja huo. Wanaona bwana, so manake hawa ni timu Zari, wanasema wanajua kabisa kuwa timu Hamisa wanaumia, timu Hamisa wanaumia kweli kweli Zari kusaini huo mkataba, lakini anasema walitamani kweli kweli Hamisa ndo ausaini, lakini ndo hivyo, haiwezekani tena. Yakasema pia kwamba una wivu na Zari wewe, kwa sababu kwamba mimi na wenzangu jamani tunakumbuka hiyo historia. Yakaja akasema kwamba poleni sana shoga Kidawa. Kasa kwamba majipu kumbe unamjua mpaka Chifu Mangungo wa Msovero. Yakaja akasema chizi wewe, nimecheka mpaka majirani wamekuja kunigongea wakijua nimeuka. Yakaja sasa kwamba mama yangu nimecheka kifala, Chifu Mangungo wa Msovero na Karipita. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje, mbona uraghai jamani, kwa sababu kwamba who is mtumbwa majipu. Anasema haki unanishughulishaga sana. Anasema kwamba na una expect words zako walai. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema pia kwamba Boga Street. Okay, hapa kumbe alikuwa anamaanisha Boga Street ambayo ali isaini Chifu Mangungo wa Msovero pamoja na Karipita, kwamba bwana ulikuwa ni mkataba wa uraghai. Yakaja akasema pia kwamba kama rais na wewe si ukasaini wa uraghai kama mwenzio, hata huo wa uraghai haujawahi saini. Jamani, tupunguzeni wivu. Mmeambiwa huu mwaka ni wa kufosi. Anasema tutafuteni pesa ili tuache kuona wenzio ni waraghai. Au mwingine pia akaja akasema pia kwamba Tanzania akakuzalia babako. Mara nyingi mnao wazungumzia watu vibaya, mna maisha magumu sana. Unaacha kumwomba Mungu yakupe kama cha huyo unamuongelea vibaya. Anasema we kazi kuponda hata chai haujanywa. Unamshambulia mtu alipiga chai yake nzito. Hebu muwe na mnavituliza. Okay. So ndo hivyo. Hapa watu wanasema watu wajifunze kujituliza. Ukiona shogangu anakuja Tanzania anasaini mkataba wa ulaghai wa Chifu Mangungo wa Msovero, na ndicho kilichotokea Palmol Cosmetics. Do Hatari kweli kweli. So ndo hivyo. Ndo hivyo, ndo hivyo. Nyie bakini kuna ubalozi wenu wa Prima. Hawa ni timu Zari sasa wamekuja kwa timu Hamisa, wanawaambia timu Hamisa kwamba nyie bakini kwenye ubalozi wenu wa Prima, banake wa ubalozi wa nywele. Kwa sababu kwamba sasa Hamisa ana ubalozi sehemu moja tu. Yakaja akasema pia kwamba sasa Zari pia hana ubalozi sehemu moja. Anasema mpaka Kenya pia ni balozi. Punguza chuki, mtoto wa kike. Yakaja sasa pia kwamba ila ndo una admire maisha ya huyo balozi wa Prima, si ndivyo? Yakaja akasema pia kwamba hiyo kampuni aliyosaini inatawi Uganda alipozaliwa na South Africa anapoishi. Ila cha ajabu kama kurenew Tanzania anajua kabisa kwamba ila cha ajabu kama kurenew Tanzania anajua kabisa huku ndo kuna mambumbumbu wake watu kwamba watu mtamtrendisha, na ndicho kilichotokea, japo hajakiki kama anavokiki, ila kwa kiasi kidogo mume kwamba kiasi kidogo mmemsaidia kupushi swala lake. Peji za udaku za Tanzania inabidi muache kumpa kiki huyu bibi, mumkaushie kabisa kama wanavo mkaushia kwao pamoja na South Africa. Yakaja akasema ila unafurahisha ujue. Sasa wewe unadhani nani ndo barozi wa Softcare Uganda, Kenya, DRC Congo? Zari ndo barozi. Sema Tanzania ndo kunapofanyika soko kubwa, ndo maana kaja huko. Na nyingine unasema haja trendi kweli? Unaishi wapi my dear? Maana Zari ka trendi balaa. Enda kwenye peji zote za udaku, media zote, utaona amepostiwa Zari the Boss Lady. Na haki kwamba na akimaliza ingiza pesa Tanzania anakwenda Kenya kuingiza pesa nyingine. Una hali gani huko?